Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tunakuja na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linaloitwa Al-Alim. Al-Alim kwa maana ni mjuzi. Na leo hii maalum kwa ajili ya ufahamu kwa watoto wetu wanaosoma maskuli, kwa ajili ya kuongeza akili na ufahamu na uelewa wa masomo ambayo kwamba wao wanasoma watoto wetu katika maskuli. Jina hili la Al-Alim ni miongoni katika majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Alim. Jina hili limebeba namba 150 kwa sababu katika zile abjad za Kiarabu kihesabu, hii jina lina herufi aini, kuna lamu, kuna ye na kuna mim. Hii aini ni 70, lam ni 30, mim ni 10 na ye ni 10 na mim ni 40. Kwa hiyo kihesabu hapo napata 150 ndio uzito wa jina hili. Jina hili ndugu yangu Muislamu, jinsi ya kufanya sasa kwa mtoto wako ambaye anatafuta elimu au uelewa wake ulikuwa mdogo au anao lakini anataka kuzidisha ufahamu, anataka kuzidisha akili katika rasi yake, maana awe mwepesi sana kwa kuzingatia na kuelewa yale masomo ambayo ameyasoma, na vile vile asiwe mwenye kupoteza sana kumbukumbu katika kichwa chake. Cha kufanya yeye atakuwa anafanya yafuatayo, atakuwa anasoma yafuatayo. Kwanza ataisoma aya ya mwisho ya Suratul Hashir. Hii aya ataisoma mara 7 kila siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Aya inasema wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi washahada huwa arrahmanir rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa hu almaliki alqudusi salamu almu'min almuhaimin alaziz aljabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu alkhaliqu albari'u almusawwir lahu alasma'u alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizul hakim. Hii ndio aya ambayo yeye kwanza ataisoma mara 7. Akimaliza hapo ndiyo atakuja kuisoma hii Al-Alim, ya Alim, ya Alim, ya Alim, ya Alim. Hii kazi hii ataifanya mara 100. Ya Alim, ya Alim, ya Alim mara 100. Akimaliza mara 100 atamswalia Mtume Muhammadi mara 10. Tena ile swala ya Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadi wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Sasa hii uzuri wake asomee katika maji, alafu ile maji atumie kuyanywa. Kama atabahatika akayapata maji ya Zamzam itakuwa ni bora, ni bora, bora zaidi. Ila kama atayakosa ya Zamzam, basi atumie haya ya kawaida, alafu afanyie kazi hiyo, na ataifanya hii kwa muda takriban wa yani Ijumaa na Alhamis mbili, alafu tena apate tena Ijumaa na Alhamis mbili, alafu apate tena Ijumaa na Alhamis mbili, ngapi hizo? 6. Alafu amalizie na Ijumaa moja iwe 7. Kwa hiyo wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, 7. Ila sasa kuna wengine hivi karibuni wanakwenda kufanya mitihani, labda mtihani wake ni tarehe 15 mwezi wa 10 huu, basi yeye angalau afanye kwa mfululizo azipate zile siku 7. Ila wale ambao mitihani yao mwezi wa 11 iko mbali, basi anaweza akatumia hizi Ijumaa kila wiki, Alhamisi na Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa, atakuwa angalau amepata zile siku 7, yani Alhamisi, Alhamisi, Ijumaa, Alhamisi, Ijumaa, atakuwa amepata hizi 7, itakuwa ni bora sana katika hilo. Kwa hiyo hii ya alimu inakwenda mara 100, ya alim, ya alim mara 100. Baada ya hapo anamswalia Mtume Muhammad katika ile swala ya Ibrahim, maana Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Lakini kabla ya hapo nimesema atasoma hii aya ya mwisho ya Suratul Hashir yote kuanzia hii aya ya 21 mpaka aya ya 24, kuanzia ya 21 mpaka ya 24 ataanzia hapo. Sasa je, kama hawezi kusoma huyo mtoto wako au wewe mwenyewe mzazi kusoma hiyo Qur'ani huwezi, je ufanyeje? Basi mtafute mtu wa karibu yako ambaye anaelewa, anaweza akakusomea hizi aya kwenye maji hayo. Ila wakati anasoma, ngoja nichukue chombo nikuonyeshe mfano hapa sasa. Nichukue chombo nikuonyeshe mfano.
Wakati anasoma hiki chombo amekiona hiki, wakati anasoma basi afanye hivi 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 hivi, yani pumzi yake iangukie mle katika chombo wakati anasoma, pumzi yake iangukie mle katika chombo wakati anasoma. Kwa hiyo atafanya hivyo kwa mara hii mara 7 anayesoma, alafu ya alim ya alim atasoma mara 100. Baada hapo atamswalia Mtume Muhammad. Je, wakati gani mzuri wa kufanya kazi hiyo? Wakati mzuri ni wakati wa usiku. Kama ataweza kuamka usiku akifanya itakuwa ni bora, ila kwa siku ya Ijumaa basi afanye baada ya salati al-asri ndio afanye kazi hiyo. Wallahi ladhim, kwa mtoto atakayedumu na adhkari hii na akawa anaifanya mara kwa mara, wallahi ladhim, huyo mtoto atapata alama za juu sana katika mtihani. Ili jambo ni mujarabu, sio la kujaribu. Mimi mwenyewe binafsi yangu, walillahi alhamdu, na wadogo zangu wawili, dua hii niliwahi kuwapa na wakafanya, alhamdulillah, wote wamepasua, wote wamepasua shekhe, wote wamepasua, wote wamepasua shekhe. Hii na waliifanya hii, walikazi hiyo walikuwa wanaifanya takriban miezi miwili, kwa wanapiga wanakwenda wanasoma wanakwenda wanasoma, na nikwambia msiache adhkari hii, kila ikifika usiku amkeni, fanyeni kazi hii. Na kweli ikawa wanakaa wale, ikifika saa 7 saa 8 wanakaa wanasoma hii adhkari, ni muhimu sana. Kwa hiyo anaweza kusoma ni bora akasomea mwenyewe katika maji akanywa, lakini asiweza kusoma basi anaweza akasomewa katika maji alafu, isipokuwa huyo anayekusomea awe anasoma kweli, basi asiwe mbabaishaji. Na hizi idadi tulizosema basi aende katika zile idadi maalum kama vile ambavyo tumeelekeza. Inshallah, yule ambaye bado hajasubscribe channel yetu asubscribe hapo chini kwenye alama kengele, aigonge mara mbili inshallah, ili awe anapata hizi mada mara kwa mara. Na niwaombe kitu kimoja, hebu hii share hii link na watu wengine, chukua hii link wasambazie watu wengine ambao nao waweze kuzipata faida hizi ambazo wewe leo unazipata inshallah. Na kama una maswali na maoni, basi namba ya simu ni 0788 90 51 51. Hii ni namba ya WhatsApp. Hiyo ni namba ya WhatsApp, unaweza kutoa message yako au ukapiga kwa ajili ya maswali ya jambo hujaelewa, basi ni 0788 90 51 51. Mtumishi wenu inshallah Ali Suleiman, niishie hapo. Ali Suleiman Othman, niishie hapo inshallah. Tukutane katika darasa lijalo katika mada mbalimbali na afkari mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi.